Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea dua na dawa za kinga ya kuwasambaratisha wachawi au wanga kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vipi tutawasambaratisha wachawi na wanga katika miji yetu, katika kazi zetu, biashara au ofisi, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Inshallah tunatakiwa tutafute mizizi saba ya mti wa limao. Tutafute mzizi ya mlimao kisha tukate pigi saba. Hizo pigi zisiwe ni zenye kupungua ncha tatu kwa kila moja. Hizo pigi saba za mzizi wa limao zisiwe ni zenye kupungua ncha tatu kwa kila moja, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi unachimba, natakiwa uchimbe kwa manuizi na uende muda mzuri. Kama hujui muda mzuri ulizia, na siku nzuri kama huijui pia ulizia, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ukishapata hizo pigi zako saba za mizizi wa limao, utaenda kutafuta mzizi wa mbaazi, pia utakata pigi saba. Utakata pigi saba na kila moja isiwe ni yenye kupungua ncha tatu. Ncha tatu ni urefu wa hiki kidole, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ukisha zipata na hizo pigi za mizizi ya mbaazi, pigi saba za mizizi ya mbaazi. Baada hapo umeshapata pigi 14 za mizizi, saba ya mbaazi, saba ya limao. Utaenda kutumbukiza kwenye chupa ya kioo. Hiyo chupa yako ya kioo iwe ni yenye funiko pia. Baada ya hapo utatafuta mafuta yafuatayo. Utatafuta mafuta ya ndimu, mafuta ya mrihani, mafuta ya kitunguu swaumu, mafuta ya ndimu na mafuta ya mnyonyo. Kisha utaweka unga wa makata ndani yake kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza vizuri mafuta ambayo unayopaswa kuweka. Unatakiwa uweke mafuta ya ndimu, mafuta ya swaumu, mafuta ya mrihani, mafuta ya nyonyo, pia na mafuta Pia utaweka na unga wa makata. Baada ya hapo utachukua chupa yako hiyo yenye hizo pigi za mizizi ya limao na mbaazi pamoja na hayo mafuta pamoja na unga wa makata. Utachukua chupa yako hiyo, utaelekea kibla, utaanza kusoma Suratul Yasin mpaka aya ya 8 ukiwa umefungua macho. Ukishafika aya ya 9 utairudia mara 99 ukiwa umefunga macho. Hii aya ya 9 utaisoma ukiwa umefunga macho kwa idadi ya mara 99. Baada ya hapo utaendelea na Suratul Yasin yako mpaka mwisho ambao ni fasubhana alladhi biyadi malaikatu kulli shay wa ilayhi turja'un, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Utachukua chupa hiyo muda wa zindiko, utachukua chupa yako utaenda kuweka sehemu husika ambao ni mlangoni au njia kuu wanapopita watu wako wote wanaokuja katika mji wako, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri uwe una boma lako, uwe na fensi yako, kwa hiyo watu wote wanapita kwenye geti, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo kinga itakuwa ni mujarabu, hakuna mwanga wala mchawi atakaye subutu kuingia kwako alafu akatoka mzima, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na aliyetuteremshia kitabu kitukufu kisichokuwa na shaka ndani yake. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.